Geita. Wilaya ya Morogoro imepiga hatua katika kudhibiti ugonjwa wa malaria na hivyo kusaidia kupunguza vifo vitokanavyo na malaria kwa watoto na wajawazito. Taarifa iliyosomwa kwenye mbio za Mwenge wilayani humo imeeleza kuwa mafanikio hayo yametokana na jitihada za serikali za kusambaza vyandarua katika kila kaya. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani.
Mwenge wa Uhuru umeingia katika manispaa ya Morogoro kuendelea na mbio zake baada ya kumaliza katika wilaya ya Morogoro ambapo umetembelea miradi minne yenye thamani ya shilingi bilioni 60.8 pamoja na kusomewa taarifa mbalimbali zikiwemo za huduma za afya zinazoonyesha kuwa maambukizi ya magonjwa ya malaria na ukimwi yanaendelea kupungua. Ukiwa katika manispaa ya Morogoro, Mwenge wa Uhuru umepitia miradi sita yenye thamani ya shilingi bilioni 7.6 ukiwepo mradi wa ujenzi wa mtambo wa uchakachuaji wa maji taka wa kiwanda cha nguo cha 21 Century ambacho utirishaji wake wa maji machafu ulikuwa ni kero kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ya jirani.
Mtambo huo pindi utakapokuwa umekamilika utakuwa na uwezo wa kutumia maji yaliyokwisha tumika ili yatumike tena kwa asilimia 60.
Mwenge pia umepitia mradi wa mafunzo ya ushonaji na ajira kwa vijana katika kiwanda cha Mazava ambapo kiongozi wa Mwenge Amu Ahmed Amu amewataka vijana hao kujituma kwa kufanya kazi kwa bidii.
Kwa sababu kwenye nia pana njia. Kwa hiyo nikuombeni kitu kimoja, mjifunze kwa umahiri, ili baadaye mimi naamini mtoto ya au dada zangu, kaka zangu watakuwa tayari wamebobea kwa ujuzi huu. Ninaamini ile azma ya serikali ya kuanzisha viwanda vingi katika taifa letu itawezekana kupitia wao.
Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake wilayani Mvomero. Praxeda Mtani, TBC.